Karibu sana Mr. Mussa Mahundi, miongoni mwa watu ambao pia tulikuwa tunawasubiri kwa hamu sana kulitolea ufafanuzi swala ambalo limekuwa likizungumzwa kuhusiana na kilichotokea kule Kagera wakati Yanga inacheza na Kagera Sugar. Mussa Mahundi yeye ni afisa usalama wa klabu ya Yanga na hichi ambacho kinazungumzwa pengine tunataka tujadili naye sana kwa kiasi kikubwa. Kwanza tuanzie kwenye huu utaratibu wa kutumia tunaita makomando. Ni si makomando hawa, lakini timu hizi kubwa hasa Simba na Yanga mmekuwa na watu ambao mnawaita makomando. Pengine tuanzie hapo. Wajibu na majukumu ya hawa watu hasa kwenye klabu hizi kubwa unakuwa ni upi?
Labda kwa kifupi ni kwamba kwa sasa hatuna makomando. Makomando ni utaratibu ulikuwa unatumika huko zamani, lakini wanachama ya kwa kifupi wanachama ya.
Na sio makomando, wanachama. Die hard fans wale.
Sasa tumeingia kwenye mabadiliko makubwa tu, nafikiri kila mtu anajua. Kwa hiyo tunataka kuendesha klabu kisasa zaidi, na bahati nzuri kwa kuanzia mwaka jana aidha FIFA au CAF pamoja na TFF waliona sasa umuhimu wa kuweka maafisa usalama kwenye vilabu ambao watakuwa wanafuatilia mienendo na majukumu mbalimbali ya kiusalama.
Kiusalama.
Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho labda afisa usalama anafanya au vitu ambavyo anaweza kufanya ni kwamba kuhakikisha wachezaji muda wote wanakuwa salama, viongozi wanakuwa salama muda wote, aidha wa kambi au safari au kwenye mechi. Na kikubwa zaidi ni kwamba pia mnapokwenda kwenye mechi, aidha mnakwenda Dodoma, Mwanza au Kagera kama vile, maafisa usalama kazi kubwa ni kwamba unakwenda unakagua uwanja, sehemu zipi za kuingia, sehemu zipi za kutoka, kukitokea dharura kuweza kuwaokoa watu wako kwa kifupi. Kwa hiyo kuna ushirikishaji mkubwa sana kati ya afisa usalama wa klabu na afisa usalama wa uwanja na klabu nyingine ambayo ni pinzani wakati wa mchezo ya siku ya mchezo.
Siku ya mchezo husika. Kinachozungumzwa hasa sasa hivi ni tuhuma za kwamba mnatumia mlango ambao sio. Kwa mfano ukiangalia issue ambayo imetokea Kagera, wengine wametafsiri kama labda ambao umesema ni wanachama, Bumuli hajataka kuita makomando, yeye amesema ni die hard fans wa klabu kwamba walileta vurugu. Hili nyinyi kama viongozi wa usalama kwenye klabu mnalishughulikia vipi?
Labda kabla ya jibu tuseme utaratibu wa zamani. Sisi kwenye katiba ya Yanga ilikuwa kwamba vitu vyote vya Yanga including timu yenyewe inalindwa na wanayanga wenyewe. Kwa hiyo kila tulipokuwa tunakwenda mikoani tunakabidhi timu kwa wanachama.
Wa mkoa husika.
Kwa hiyo wao ndo watashughulika na masuala ya ulinzi na kila kitu ya mkoa husika.
Wa mkoa husika.
Na kuna wale ambao wanatoka Dar es Salaam kwenda kuwasapoti kule, kwa sababu mtu wa kule anaweza asimjue mchezaji wa Yanga mpya na nini na nini. Kwa hiyo hawa wanakwenda kusapoti, kuwasaidia wale kule. Na hii ilikuwa kabla ya swala zima la club licensing kuanza. Na hata lilipoanza kwetu kidogo bado lilikuwa haliko na nguvu sana. Lakini kama alivyosema Mahundi, miaka hii miwili TFF kwa kutokana na yale maelekezo ya FIFA na CAF tumeanza kuajiri maafisa usalama ambao sasa wao wanakwenda kutekeleza majukumu yao. Kwa hiyo hawa maafisa usalama, kwa sababu atakuwa peke yake, na kama alivyoeleza hapa, ukifika kule lazima ukague uwanja, ujue kutokea dharura watatokea wapi, tutaingilia wapi, kutakuwa kuna nini, emergency na vitu vingine vyote. Alafu yeye anawasilisha kwa watendaji wengine. Sasa hawezi kufanya yeye kama yeye, lazima ashirikiane pia na wanachama walioko pale. Jamani, tulioko hapa, mimi kama afisa usalama najua mlango wa dharura utakuwa ule pale, tutaingilia hapa, kukitokea dharura ya moto kutakuwa hivi, kutakuwa hivi. Kwa hiyo yeye kama yeye hawezi kufanya zile kazi zote. Kwa hiyo lazima awashirikishe hao ambao tunawaita wanachama ambao huku kwingine wanaitwa makomando. Kwa hiyo lazima tupate hiyo support.
Kutoka kwa watu wa mikoani. Miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa sasa hivi ni kama hicho ambacho kilitokea Kagera. Nyinyi ile mlitafsiri vipi kama viongozi wa klabu?
Kwanza tuna afisa usalama ambaye ndio maana mimi nilipoulizwa maswali sikutaka kuyajibu, kwa sababu tuna mtu ambaye tutamuuliza sisi maswali kama klabu atatujibu.
Na tunaye hapa.
Na tunaye hapa. Kwa hiyo atupe picha ilivyokuwa, atuelezee yeye mwenyewe.
Pengine tusaidie. Tuambie nini kilitokea Kagera na nyinyi mliichukuliaje ile?
Labda nianzie mbali kidogo kwa Kagera hiyo hiyo kwamba siku ya mchezo kulikuwa na pre-match meeting. Mmoja kati ya watu wanaopaswa kuhudhuria ni mimi. Nilihudhuria kwenye pre-match meeting, tulifanya ule mkutano kwa muda kama nusu saa, ulikwisha salama. Kikubwa kwenye mikutano ile, mbali ya mambo mengine ya jezi na nini na nini, nakuja sasa swala la usalama mzima wa uwanja.
Watu watapita wapi na vitu kama hivyo. Bahati mbaya sana jiografia ya uwanja ule haikuwa nzuri, na sio nzuri. Sio haikuwa tu, sio nzuri mpaka sasa. Kwa hiyo kuna mlango mmoja, nafikiri mlango mmoja wa kuingilia, na ukishaingia pale ndani kwenda kwenye vyumba kuna sehemu kama mbili. Sasa sisi tulitumia sehemu ambayo wametumia Kagera Sugar. Hakukuwa na mahali maalum ambapo tuliambiwa lazima tupite, ila tuliambiwa wakati wa kutoka kuingia kwenye mchezo timu moja itapita kulia, moja itapita kushoto. Kwa hiyo sisi tulipita kwenye sehemu ambayo walipita Kagera Sugar.
Mliambiwa timu moja itapita kulia, nyingine itapita kushoto. Kwa nini msifate hivyo pengine?
Kwa maana Wakati wa kutoka, sio wa kuingia. Yaani wa kuingia hilo alikuzungumzwa, kwa sababu kuna milango miwili pia vile vile, lakini pale pale walipo ni kwamba ukipita ukikata kushoto unaingia kwenda kwenye mlango wa timu nyingine. Kwa hiyo nafikiri kitu ambacho kilitokea pale ni kuto kutumiwa tu busara. Hakukuwa na fujo, hakukuwa na hivyo vitu vinavyozungumzwa, ni busara haikutumika. Kwa nini nasema haikutumika busara? Kwa sababu Mimi naweza nikamtaja kwa cheo, ni katibu wa chama cha soka wa mkoa wa Kagera.
Ambaye hakutumia busara ni nani hapo? Wakati fulani maelekezo yamekuwa yakitolewa na mnaambiwa pengine mtapita njia hii, mtapita wapi, mtapita wapi. Kumekuwa kuna tuhuma mara kadhaa na tumeshuhudia mara kadhaa TFF wakitoa adhabu kwa klabu ambazo zimekuwa zikitumia milango ambayo sio sahihi. Na nyinyi mmekumbana pia mara kadhaa na hilo. Wengine wamekuwa wakilihusisha na imani za kishirikina. Hii ina ukweli kiasi gani?
Hilo la imani za kishirikina mimi siwezi kulizungumza sana kwa sababu ni medani za kivita hizo ambazo mimi siwezi kuzama sana. Mimi tuangalie zaidi kwenye swala la usalama.
Lakini lipo pengine hizi tuhuma za maneno yanazungumzwa.
Inawezekana Kwamba
Pengine yanahusishwa na imani za kishirikina kwamba kutumia mlango huu, kutotumia mlango huu, tusitumie huu, tutumie huu. Pengine kuna imani za kishirikina au maneno yanazungumzwa kwamba kuna ushirikina katika hivyo.
Sasa kukujibu kwamba kuna imani au hakuna ni pagumu, kwa sababu mimi mwenyewe siamini kwamba hizo imani zipo. Kwamba ningekuwa naamini ningeweza kukujibu. Mimi siamini kwamba kuna ushirikina unacheza mpira. Mimi siamini. Na naamini hata klabu ya Yanga haiamini kwamba ushirikina unacheza mpira.
Ushirikina upo.
Yeah.
Lakini mara kadhaa adhabu zimekuwa zikitolewa. Kwa mfano ukuta mara kadhaa mnakumbana na faini, vitu hivi vinaendelea. Kinachofanya viendelee hasa ni nini? Ni faini kwamba tunai afford au ni changamoto unazosema kama hizo za kutokuwa na mipangilio mizuri uwanjani?
Kama nilivyosema na kama alivyosema afisa habari wa Yanga kwamba hapo nyuma kulikuwa na utaratibu wa kutumia wanachama na vitu kama hivyo. Na sasa tumetoka nyuma, tumepiga hatua zaidi, tuko kwenye mabadiliko. Tumeshaingia kwenye mabadiliko. Hivi vitu vyote tumeshaviona, tunafikiria kuvipunguza kimoja baada ya kingine. Sasa watu wasitegemee kwamba kuna mambo yataisha kwa mara moja. Hapana, tutapunguza taratibu taratibu, mwisho yatakwisha kabisa. Yeah.
Na labda kitu kingine ni kwamba changamoto imekuwepo. Hawa maafisa tulikuwa tunawatumia, hawa wanachama tulikuwa tunawatumia sio weledi. Wao ni watu ambao wanakwenda kwa mihemko. Akishaona kuna mtu anataka kuja kumgusa mchezaji, atamvaa.
Kama ulivyozungumza, die hard fans.
Atamvaa, sogea huko wewe, purukushani zitaanza. Sio weledi. Lakini tunapomtumia mtu mweledi ni maana yake atakuwa ameelekeza hata njia za kupita. Kwa hiyo tunaamini katika eneo lile kutakuwa kuna usalama. Ndio maana hata mimi nasema tumhojie yeye Kagera kulitokea nini? Watu wamekaa eneo ambalo wachezaji wanatakiwa kupita.
Na ile video niliiona.
Kwa lazima uambie wale watu watoke eneo lile. Wasipotoka maana yake timu yetu itapita sehemu nyingine ili timu iwe salama. Hatuwezi kulazimisha wapite kule ambako sio salama. Na sisi tunamfuata yeye kwa sababu sisi huyu amekuwa trained na CAF. Na TFF wanamtambua. Kwa sisi tutafuata yeye alichotuambia. Hatuwezi kuriski kupita sehemu ambayo ametuambia kuna riski. Umeona? Kwa hiyo kama uwanja watu wameingia mpaka katikati ya uwanja, wachezaji wanatakiwa kupita sehemu ambayo kuna mashabiki, kwa sababu incidents za mwisho kule nyuma kule ilikuwa tulishuhudia wachezaji wanapigana na shabiki, mchezaji anaenda anampiga kichwa shabiki, anampiga ngumi, kwa sababu wakati mchezaji anatoka au anaingia uwanjani, pembeni kuna shabiki. Huyu shabiki anakuja anampa maneno ya hovyo mchezaji au anamsukuma, kwa hiyo ana react. Sasa haya tunatoka anasema sasa hivi hata kama ni viwanja vya mikoani lazima kuwe na huo utaratibu. Sisi tunamfuata security officer, bwana umesema tupite hapa kwa sababu gani? Anasema hapa kuna watu wengi, wachezaji wako hatarini. Kwa hiyo sisi tunapita sehemu ambayo ametuelekeza kwa sababu tunamwamini. Na hata kama kutakuwa
Huyu sasa.
kuna faini au kuna hoja zinatoka, maana yake tunaamini watoa faini hawatatupiga faini mpaka wamsikilize na mtu wetu wa usalama ambaye atakuwa na ushahidi na yeye ndo atakayetoa maelekezo kulingana na jinsi alivyouona mchezo. Ni kwamba habari ya tulikwenda Nigeria na huyu bwana. Ilikuwa ni hovyo kuliko. Lakini sisi tulikuwa tunamsikiliza yeye. Atambia hapo msiingie vyumbani. Hatukuingia.
Kwa sababu kaingia vyumbani kaona giza, taa haziwaki, kuna shida. Sababu vyumbani kuna giza, hatuwezi kwenda kuvaa mule. Msipite huku kwa sababu huku wamekaa watu ambao hatuwajui, hatujui wanataka kufanya nini. Kwa hiyo tunamsikiliza yeye, na ndio maana hata wale Rivers walivyoleta malalamiko, oh, sijui tukamwambia sisi tulikuwa tunafuata utaratibu ambao tumekwenda nao.
Musa amezungumza hapo kwamba wewe ndo wanakusikiliza, yaani Yanga inamsikiliza Mussa Mahundi, akisema tupite hapa tunapita hapa, akisema tusipite hapa tunapita hapa. Ni miongozo gani huwa inakuongoza kwamba hapa hatupite, hapa tunapita?
Kwa mfano hiyo mechi ya Kagera ambayo ulitaka nijibu na Bwana Bumbuli kama afisa usalama na afisa habari amegusia kidogo. Wakati timu inaingia lile eneo la mbele, nafikiri mwanzoni nilikwambia kwamba hakukuwa na geography si nzuri. Lile eneo la mbele ambapo aidha tungeweza kupita kulikuwa na watu wengi sana. Sehemu ambayo hakukuwa na watu wengi ni kulia, baada ya kuingia tu kwenye kageti fulani kulia kwetu, ambapo hiyo sehemu imetumika kupita na watu wa Kagera. Hata sisi tukipita tunafika kwetu. Kwa hiyo tulitumia sehemu ile kupita, na watu wa Kagera walikuwa hawana shida kabisa. Kagera kwa maana ya timu hawakuwa na shida. Shida ilianzishwa na katibu wa chama cha soka wa mkoa wa Kagera.
Kule.
Nitakueleza kwa nini baadaye huko nitakuja kueleza kwa nini ya.
Kwa haraka haraka pia kidogo, muda unakimbia sana.
Kwa hiyo tukapita kwenda kule nyuma basi, lakini fujo walizifanya pale mlangoni.
Mlangoni.